Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo imeweza kutrend siku ya leo huko kwenye mitandao ya kijamii bana, ni kuhusiana na msanii D Voice. Baada tu ya kuachia ngoma yake mpya ya Iyo aliyomshirikisha Diamond Platnumz, kuna namna fulani hivi wachambuzi wameweza kuiangalia hii ngoma kwa jicho la tatu, kwa sababu tunafahamu jinsi ambavyo Diamond analijua ili gemu la mziki kwa asilimia kubwa sana. Ni mtu ambaye anaujua huu mziki kwa muda mrefu na anaelewa ni kwa namna gani anaweza akamwangusha mtu, ni kwa namna gani anaweza akampandisha mtu kwa asilimia kubwa sana. Sasa ngoja tuongelee jambo moja hapa. Kuna kitu ambacho Diamond ameweza kukifanya kwa D Voice, tunaweza kusema ni ushauri ambao umemponza D Voice mpaka dakika hii tunavyozungumza hapa. Kitu ambacho Diamond ameweza kukifanya ni kwamba amempatia ushauri D Voice na D Voice aweze kuachia hiyo ngoma siku moja ambayo Mbosso hiyo hiyo siku alitangaza na yeye ataachia ngoma yake mpya, ngoma yake ya DJ ambayo ni video. Sasa kitu ambacho Diamond alitaka kukipima hapa ni kutaka kumuonesha Mbosso kwamba sisi tuko juu kuliko wewe, kwa sababu tunafahamu kuna namna fulani hivi Diamond hayupo sawa na Mbosso. Sasa ni kama vile anataka kumdidimiza kimziki, kumshusha Mbosso Khan kimziki kwa nguvu kubwa sana kupitia vijana wake ambao wapo katika record label ya WCB Wasafi. Lakini ukweli ni kwamba D Voice hawezi kumfikia Mbosso Khan hata robo, kwa sababu D Voice yeye mziki wake kwa asilimia kubwa anafanya aina ya singeli, lakini Mbosso Khan ni mtu fulani hivi ambaye anajua kunyumbulika kwa sauti tofauti tofauti, hata hiyo singeli anajua kupita nayo. Sasa kitu ambacho nataka kukuonesha hapa ni kwa namna gani Diamond ameweza kumponza D Voice kwa ushauri wake ambao amempatia, kwa sababu ni kama vile alitaka tu washindane yeye na Mbosso, kitu ambacho kimeenda kumponza D Voice. Mziki wake tena hausikilizwi au ngoma yake haisikilizwi, inasikilizwa sana sana ngoma ya Mbosso ya DJ. Na ukiangalia walitoa ngoma kwa pamoja. D Voice ngoma yake naye alitoa tarehe 18 ya mwezi huu wa sita, na Mbosso akatoa tarehe 18 mwezi wa sita, walipishana tu masaa. D Voice alimuwahi Mbosso, baadaye Mbosso akaja na yeye akaiachia ngoma yake ya DJ. Lakini mpaka dakika hii ukitembelea katika ukurasa wa YouTube unaweza ukaona D Voice ana views 426,866, ambapo ngoma yake hiyo imeweza kushika namba 6 on trending huko YouTube. Lakini Mbosso Khan ngoma yake ya DJ ambayo aliiposti baadaye baada ya D Voice kuachia ngoma yake, baadaye yeye akaenda akaiachia ngoma yake ya DJ, sasa hivi ina views 459,554. Unaweza ukamuona hapo Mbosso Khan ameweza kumpita kwa views msanii D Voice kama views 30,000 hivi, lakini wao hawakutarajia hivyo. Walitarajia D Voice atakapoachia mapema kuliko Mbosso, watu wataleta attention kubwa katika ngoma ya D Voice na Diamond Platnumz, lakini ukweli ni kwamba mashabiki wameonekana kuikubali zaidi ngoma ya Mbosso. Ukitembelea katika platform tofauti tofauti, haswa haswa katika TikTok, watu wengi sana wamefanyia challenge hii ngoma ya Mbosso, tofauti na kufanyia challenge ngoma ya D Voice pamoja na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimeendelea kuwapelekea wachambuzi waamini kwamba Diamond ameweza kumponza D Voice kuachia ngoma siku moja na Mbosso. Walidhani au walifikiria kwamba kuachia ngoma mapema na siku hiyo hiyo ambayo Mbosso ataachia, labda Mbosso Khan atashuka, alafu watu watasikiliza ile ngoma ambayo D Voice ameweza kuachia, na imekuwa ni tofauti, imekuwa ni vice versa. Mashabiki wamekubali zaidi ngoma ya Mbosso Khan. Unaweza kumpa shout out Mbosso kwa kitu kikubwa ambacho ameendelea kukifanya. Yupo nje ya management, anajimanage mwenyewe, lakini tayari anaendelea kufanya mambo makubwa sana katika sanaa ya muziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.